Hii siri ni kubwa kaka.
Ah! Waislamu takbir!
Wanacheka Wakristo wenzake huko.
Wakristo zake wanamcheka. Unaona wengine wanakuja kumwambia kiama ya Oh, Mungu hebu mpe, njoo, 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 njoo.
Ah, njoo, njoo, njoo kaa. Pisha kidogo.
Mwalimu simama wewe. Wewe mwalimu simama, mpishe, mpishe, mpishe. Huyo mzuri sana huyu. Huyu ni mzuri sana. Keti kaka.
Unajua kuna Mungu, kuna yule mwana, Roho na Mtakatifu.
Sijui. Ehe. Ehe.
Kuna sasa hiyo alikuwa yule mwana ambaye alikuwa anazaliwa through spiritual.
Hebu mtoto kwanza akae chini ama rudi kule kwa watoto wenzie. Kaka, kwa hiyo kuna Mungu mwenyewe.
Unajua kuna kitu inaitwa Trinity of the Lord.
Okay.
Trinity. Mara ngapi?
Wewe ni mzuri wewe. Wewe ni mzuri sana. Mzuri sana wewe.
Sijui.
Angalia.
Naona
Hebu nisomee wewe mwenyewe Tito 2:13. Tujue hiyo Trinity yako iko wapi hapo. Wewe ni mzuri sana. Msaidie sana huyo. Umemwona yeye ingia kwa shimo, utaingia wewe badala yake. Akuchukua wewe kwa alafu yeye atoke. Mshamuona, mshai kuona watu wanazama kwenye meli ama kwenye feri ama kwenye nini? Ukiona mwenzio wataka kumdidimiza yeye, alafu wewe utoke. Ndio hivi sasa. Sasa wewe unaingia shimoni, yeye anatoka. Soma hapo Tito 2:13 soma.
hakuna shida.
Soma mwenyewe, soma mwenyewe. Soma
Tito
2:13.
2:13.
Aya yake ya 13.
Tukilitazamia
Tumaini
tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo.
lenye na ya utukufu wa utukufu wa nani?
Wa Kristo.
Kristo Yesu.
Yes, Kristo.
Kristo Yesu imeandikwa hapo. Kristo Yesu.
Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Maliza. Subiri hapo hapo. Subiri.
Yes.
Yesu hapo aliitwa nani hapo?
Mwokozi.
Hapo kabla ya Mwokozi kuna neno juu.
Sikiza, Mungu mkuu Mwokozi wetu.
Subiri sasa.
Trinity of the Lord.
Kwa hiyo aliitwa Yesu, aliitwa Mungu mkuu, sawa?
Trinity of the Lord. Mwokozi wetu.
Sawa.
Alizaliwa kama Mwokozi.
Angalia kaka, usiwe mbishi kwa maandiko.
Sawa?
Huwezi elewa kitu na imeandikwa hapo.
Na?
Hiyo ni kitabu yenu, sio yetu sisi.
Ni yetu.
Inasema hivi, Kristo Yesu Mungu nani?
Yeah. Mkuu na hapo mbele Mwokozi.
Mwokozi. Sawa.
Angalia.
Kwa hiyo imeanzia kwanza Yesu ni Mungu kwanza, ndio Mwokozi baadaye. Sawa.
Ndio maana alizaliwa.
Kabla ndio maana.
Ha?
Kabla ndio maana. Ndio maana nakwambia wewe utazama wewe.
Na baada ya hiyo maana,
Kabla ya maana kwanza.
aha.
Maandiko yanasema Kristo Yesu Mungu mkuu na Mwokozi. Sawa?
Alafu baada yake Mwokozi wetu.
Kabla ya baada yake wewe sikiza, elewa maandiko wewe. Wewe wapi wewe? Huyu naye wa wapi huyu? Ama umepitia kwa mapima. Sijakuelewa. Nauliza swali.
Uliza swali.
Biblia imesema Mungu mkuu, sawa?
Imesema Mungu mkuu
Ukisikia Mungu ni Mungu mkuu, nauliza ukisikia Mungu mkuu, yeye ndio overall boss ama kuna mwingine?
Sikiza vizuri. Na hapo mbele imesema Mungu mkuu Mwokozi wetu.
Na Mwokozi we.
Mwokozi alizaliwa kutuokoa, ambapo alienda pale msalabani akasulubishwa akafa kwa ajili ya, aliitwa is the Son of the Lord.
Sawa. Aliitwa nani? Aliitwa nani? We hapo. Hakuna lesani hapo.
Mungu mkuu Mwokozi.
Hapo hebu soma hapo, hakuna lesani hapo. Hakuna lesani hapo. Wewe ni ya kwako. Hiyo ni ya kanisani. Hapo hakuna lesani. Wewe soma.
Sikiza, Mungu mkuu Yesu.
Hakuna Yesu wewe. Wewe hakuna Yesu. Wanafikiria Biblia tumeanza leo.
Sikiza vizuri, sikiza vizuri.
Angalia, amechanganyikiwa sasa.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sawa. Kwa hiyo Yesu ni mwokozi wenu. Lakini akaepewa cheo kikubwa akaitwa Mungu nani?
Mungu mkuu ha?
Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Kwa hiyo Yesu aliitwa Mungu mkuu, sawa? Safi. Kwa hiyo Yesu aliitwa Mungu mkuu, sawa? Alafu akaitwa yeye huyo Mungu mkuu wenu ndio mwokozi wenu, sawa? Safi. Tumempata huyo Mungu wenu, amefanyeje?
Ametahiriwa.
Kwa hiyo Mungu ana sifa hiyo. Angalia huyu.
Sikiza kitu ya kwanza. Tunasemanga kuna kitu inaitwa the Trinity of the Lord.
Kaka.
Kitu ya kwanza tunasema kuna yule sasa hapa Yesu amewekwa kama mwana, mwana na lazima atahiriwe.
Mungu Oh, kwa hiyo Yesu ni mwana tena sio Mungu eh?
The Lord, the Son.
Angalia, mimi nataka wewe unaenda kanisani gani kwanza? Unaenda kanisa gani?
Naenda kanisani, usitake kujua sana.
Mimi nataka niende kanisani ya kwenu.
Ha?
Nataka kwenda kanisa ya kwenu. Sasa fanya hivi, nataka niwe Mkristo leo. Anayesema atanifuata kanisani mkono juu. Angalia hii tunajenga kanisa ya kwako kabisa, wewe unakuwa pastor. Fanya hivi. Hakuna maneno bila ushahidi hapa katika mkutano huu. Toa andiko Trinity, hiyo Trinity yako hiyo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu nitolee. Toa hiyo. Ameingia shule. Haya, mpe Danieli. Hiyo hakuna. Hiyo hakuna. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Alafu mkamwacha Mungu wenu Mungu Mama. Mmemwacha Mungu Mama, mkasema Mungu Roho Mtakatifu. Yuko Mungu Mama, yuko. Yuko kumbukumbu, nipigie Matendo. Yuko Mungu Mama wewe. Hao wana Mungu mke kabisa. 1967 kama sijakosea. Soma Matendo ya Mitume, mko na Mungu Mama mkamwacha nje, mkaleta Mungu Roho Mtakatifu.
19:27 inasema si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali hekalu la Mungu, Mungu mke aliye mkuu aitwaye Artemi.
Soma. Ehe. Ehe. Ya kudharauliwa. Endelea. Mungu nani? Aitwaye nani? Aitwaye? Mpatie. Mungu wenu mke anaitwa nani? Jibu swali. Mungu wenu mke anaitwa nani? Kibiblia.
Wewe.
Aya, msaidie, msaidie.
Kidogo kidogo, mimi niko na swali, niko na swali.
Kimenuka. Kishanuka. Mungu mke wamemwacha.
Wewe ukifanya mkutano kama huu wewe utangazie watu.
Umemwacha. Kaka.
Si unafahamia fahamia watu, tumetoka kazini hatuna habari na hii. Niko na swali moja.
Uliza.
Yesu ametajwa sana katika Qur'ani. Yesu ametajwa mara mingi sana.
Sawa.
Amefanya mpaka miujiza.
Sawa.
Nataka mtume wenu katika Biblia, utabiri wake atabiriwe kabisa. Mtume Muhammad ndio huyo atakuja, atakuwa atafanya ABCD
Atabiriwe wapi?
katika Biblia, ama atajwe tu kwa jina.
Atajwe.
Zote nenda kwa msikiti leo.
Wewe ndugu yangu, wewe mgonjwa. Huyu mgonjwa ni mtibu ni simtibu Waislamu? Ni mtibu simtibu? Anasema anataka utabiri wa Muhammadi, mara anataka na jina la Muhammad. Jina la Muhammad kwanza liko, ninyi hamjui. Kwanza. Pili,
Hebu kidogo, hebu nimuone wewe.
utaniona sana.
Hebu kidogo.
Utaniona sana kaka.
Ati wasemaje?
Utaniona sana. Muhammad yuko. Wacha Muhammad, akina Umari, akina Abubakari, akina Ali wako hapo ndani hapo kwa Biblia. Alafu nyinyi mnawachukia bure tu.
Hatuwachukii vile hatuwajui.
Sasa ushai kuona Mkristo anaitwa Umari wewe?
Mkristo?
Anaitwa Umari.
Hamna, kusema kweli hakuna.
Yuko.
Hamna.
Hebu mpe huyo, yuko.
Kwa Biblia hakuna pia.
Mpe yuko.
Hakuna.
Hebu
Nimekwambia hakuna mara 100 hakuna.
usilete fujo. Mbona waleta fujo basi? Wewe.
Takbir.
Wewe. Wacheni kudandia tu, utaanguka hapo alafu uvunjike meno, uanze kuleta kesi nyingine. Ati hakuna 1:36.
Inasema nilikuwa shaitayarisha tayari.
Ndio.
Inasema wana wa Elifazi na Tema na Omari.
Ehe. Na nani? Na Temani. Hebu mpatie. Mpatie. Mpatie, soma, soma, soma. Sahaba mkubwa.
Wacha nisome mwenyewe.
Soma.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza
1:36.
1 tunaanzia 5.
36. Soma hata kuanzia.
Wana wa Esau: Elifazi, Reueli, Yeushi na Yalamu na Kora.
Ehe. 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 Ehe, twende.
Kora kwetu yuko pia.
Sawa, twende tu.
Kora yuko.
Mimi sijasema Kora, mimi nimetaja mtu.
Wana wa Elifazi, Temani.
Maliza. Huyo mtaja huyo. Takbir.
Okay.
Waislamu takbir.
Anasema na
Mtaja
Omar imetoka wapi kwa Biblia kaka?
ndio nyinyi sasa mtaja. Yaani nyinyi mmekuwa wapinzani wakubwa wa Yesu. Wapinzani wakubwa mpaka majina ya maswahaba mnawakataa. Haya, soma hapo juu Muhammad 16.
10.
Soma hapo juu Muhammad 16, 16.
Inasema na Mwarvadi
Na Mwarvadi na Msemari mpaka Msomali yuko ndani, mpaka Msomali wamemwandika.
na inasema Inasema na Mwarvadi na Msemari
Na nani? Na Msomali.
Uko nao swali?
Kwani tangu lini mkaanza kuitana majina ya Mungu wenu?
Oh.
Unajipea jina ya Mungu wako.
Oh, swali zuri sana.
Umeona Mkristo amejiita Yesu?
Swali zuri. Kwa sababu gani unajua?
Hatujajua, tuambie wewe swali kwako.
Sababu ni hii, sababu ni hii.
Swali kwako.
Sababu hamwezi jiita Yesu nyie kwa sababu ni Mungu wenu. Umenielewa?
Ndio.
Lakini sisi tunajiita Yesu sisi Waislamu kwa sababu Waislamu wanaitwa Yesu ndio Isa, yani Isa ndio Yesu. Waislamu wanajitoa majina ya Yesu kwa sababu nyinyi ni Mungu wenu, sisi ni ndugu yetu. Kwa hiyo subiri kwanza, nisikize.
Wacha kidogo, niko na swali kidogo kwanza nikuulize.
Kabla sijamaliza.
Kidogo kwanza nikuulize. Niambie Brothers of Jesus. Brothers of Jesus.
Ampe huyo, mpe huyo. Kwani unafikiria hakuna? Wewe unafikiria hakuna? Waislamu takbir. Anauliza Brothers of Jesus. Sikiza, ndio hao hapo. Tena si mmoja, wako tele. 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 20:17 Yohana. Waislamu takbir. Anauliza ati Brothers of Jesus. Wewe unafanya mchezo.
20:17
Brothers of Jesus.
inasema Yesu akamwambia,
Na Yesu akasema usinishike.
usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda kuambia ndugu zangu ya kwamba, inasema lakini enenda ukaambie ndugu zangu.
Soma vizuri. Nenda kwa nani? Rudia tena.
Inasema lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Rudia tena, hajasikia huyo.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Nenda. Mpatie maiki. Mpatie maiki.
Sema sawa.
Ngoja kwanza.
Waseme Brothers of Jesus.
Umeniuliza Brothers of Jesus.
Yes, simple question.
Tunampata Yesu mwenyewe?
Yes.
Si Yesu mwenyewe?
Yesu mwenyewe.
Yesu mwenyewe anasema nenda kwa kina nani?
Yesu mwenyewe. My brothers.
Aha. Kwa hiyo
Ndugu zangu na ndugu si lazima mzaliwe pamoja na yeye.
sawa. Kaka.
Hiyo ni Biblia.
Sawa, kwanza tukubaliane.
Tukubaliane vizuri.
Ulitaka kujua ya kwamba Yesu kuna ndugu, sawa? Nikakuonyesha Yesu anasema nenda kwa ndugu zangu kawaambie, sawa?
Kama nani?
Subiri, utajua tu kama nani. Qur'ani sura 49 aya 13. Aya, ndugu zake ndio hao. Qur'ani shekhe.
Hapa.
Alafu sawa sasa.
Nisomee hapa bwana, nisomee hapa.
Subiri kwanza, mpatie maiki msomaji.
Hapa bwana, nisomee hapa.
Waislamu takbir.
Qur'ani ngapi?
Waislamu takbir. 49:13. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wajua Waislamu, wajua huyu kaka huyu mzuri sana. Na huyu pia pasta mdogo huyu pia mzuri sana. Huyu Mkristo wa Jumamosi pia mzuri sana. Lakini cha ajabu sasa, hawataki kwenda paradiso, wanataka kwenda jahanamu. Inna lillahi. Huo ndio msiba. Yaani mkibishabisha mtabisha, mwisho mtakwenda kwa Mungu mwambie hapa hamna kitu. Hapa hamna kitu, hakuna mahali pa kuingia. Ndugu yangu, mtasaga meno. Mtasaga meno. Sasa nyinyi mnamuita Yesu, Yesu ni Mungu wenu. Sisi tunamuita Yesu ndugu yetu sisi. Kwa hiyo mnafaa mtuheshimu sisi. Sisi ni mabradha wa Mungu wenu nyie. Waislamu takbir. Ama msivyo bwana. Sisi ni mabradha, ni ndugu zake Yesu. Kwa hiyo sisi ni wanafaa tuite Mungu wadogo wa Yesu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, 49:13 Quran. Wao washangasha. Waislamu takbir. Hebu nipate kuwaona kwanza hapa. Naona hapa viti hamna. Kuna wengine hapa si wataka kusilimu.
Wameongezeka.
Kusilimu bure. Kusilimu bure. We Danieli,
Nange karibu.
unaona meza imenona pale mpaka wanajadiliana kwanza, kumeharibika. Hapa kanisa linaharibika, linaporomoka hapa, tufanyeje? Wanaona kabisa kanisa hapa inaporomoka, sasa tufanyeje bana?
Wanagombana.
Wanagombana wako wao. Waislamu inna lillahi. Waislamu inna lillahi. Waislamu takbir.
Tafute mahali baba ukae kule.
Waislamu takbir. Waislamu inshallah, niko na ujumbe muhimu sana. Niko na ujumbe. Subirini kwanza nyie. Subirini kwanza. Waislamu, muona hii microphone nayotumia hii?
Hii microphone na hiyo ingine hii. Hizi Waislamu microphone hizi tumeziazima. Hizi microphone tumeziazima. Yetu iko wapi ile box yetu Sheikh? Hebu ondosha Sheikh, ondosha. Waislamu waiona hii microphone. Ah, box, mimi nataka hiyo box yote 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 yote. Waislamu, hii ni microphone yetu ya kazi. Hii microphone iliungua pale tukiwa pale Madogo. Hii iliungua pale Madogo pale. Tulikuwa tunamtangaza la ilaha, la ilaha. Waislamu, wallahi nawaambieni, tukawaambieni Waislamu tunahitaji microphone kama hii. Hii inauzwa shilingi 15,000. 15,000. Tumezichanga pale siku tatu tukapata shilingi 7,500, bado tumeweka. Zinahitajika zingine 7,500 kwa ajili ya la ilaha. Na waambieni Waislamu, kama unataka kununua pepo ya Allah ndio wakati huu. Leo tupo hai, kesho tutakufa. Mimi mwenyewe nitakufa. Kwani kuna mtu atabaki? Mimi mwenyewe ahera nakwenda Sheikh, lakini nataka nakwenda ahera nikiwa niko salama. Ama kuna mtu anasema mimi moto, mimi kufa sifi. Anayesema Muislamu anayesema mimi kufa sifi, mkono juu. Anayesema mimi kufa sifi, mkono juu. Kwa hiyo sote ni ahera tunakwenda. Allah anasema walakad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, vile nilivyowaleta duniani wahid baada wahid, unakuja bila nguo, unarudi kwa Allah hivyo hivyo. Kitu kitakachokusaidia ni amalu salih ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu inshallah, na waombeni kwa ajili ya Allah, tuzitafute hizi gharama kidogo, shilingi 7,500 tuzitafute kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Leta Sheikh, mama yetu amekuwa wa kwanza, tunatafuta hizi 7,500.